Bana Paula ameshushiwa kichambo kizito, yani kama haujawahi kumuona Paula akisemwa ama tu kuna namna ni muda mrefu kweli kweli ulishuhudia watu kumsema Paula kwa mabaya. Basi hii hapa imekuja ikiwa ni siku chache tu jamani, nilikusogezea story namna ambavyo Paula watu wamemuona ni binti ambaye yani she's innocent, unaelewa. Kipindi cha nyuma hapo watu wengi sana walikuwa wanamtafsiri vile, watu walikuwa wanamtukana, wanamuona hafai, wanamuona na tabia chafu na kadhalika, lakini watu wakagundua ni kwa sababu tu pengine hakuwa sehemu sahihi kutokana na mahusiano aliyokuwa nayo na namna ambavyo vitu alivyokuwa anavifanya kwenye mahusiano yale pamoja na umri aliokuwa nao kipindi kile na mambo ambayo alikuwa akiyafanya, wanaita foolish age. Na watu wengi sana wakasema Paula ana adabu, Paula ni mpole, Paula ana mambo mengi, Paula ni mtu ambaye kweli tu ni kwa sababu pengine hatukuwa tukimfahamu na ndio maana imekuwa hivyo. Kwa hiyo mambo yakawa ni mengi sana, vitu vikawa ni vingi sana vimezungumzika by the way, lakini hii hapa ni issue nyingine tena ambayo imekuja. Hey, kwa kweli ukijaribu kutazama unaweza ukajiuliza kwamba Paula kimemkuta kitu gani? Mbona anamfokea mama yake? Mbona anamkaripia mama yake? Mbona anataka kupigana na mama yake wakati mama yake anamuelewesha, anakaa naye kuzungumza naye kama mtoto, mara baada ya kumuona kama anapotea au atatengeneza tension nyingine ya kuzungumziwa vibaya. Licha ya kwamba ni kitu ambacho of course ni moja kati ya reality ama interview ambayo ni ya kipindi kile ambapo Paula alikuwa ameachana na Rayvanny na kuangukia ama kuanzaanza mahusiano na Marioo, na ilikuwa ni mahusiano ambayo unajua vile watu wakianza kuwa kwenye mahusiano yani kuibia ibia kabla wazazi hawajajua na vitu vingine kama hivyo. Kwa mtoto unaweza ukaongopa naenda kufanya hii, kumbe unaenda kuonana na girlfriend wako ama boyfriend wako. Kwa hiyo hata kwa kipindi pia Paula alikipitia na akawa anamdanganya mama yake, akawa anachelewa kurudi. Kama siku za hivi karibuni kuna ka video pia ambako nilikashuhudia Instagram, Marioo akibananishwa na Kajala. Kwamba umemchukua mtoto, umesema unaenda kushuti naye, alafu mkarudi usiku, mtoto haujamrudisha, ukasema oh, ilikuwa usiku sana kwa nikaamua kulala naye kwangu. Bila sikulala naye, alilala sebreni, sijui nilala sebreni. Unaelewa, kwa ni vitu ambavyo vipo. Lakini kwenye hii video bana, kila mmoja amezungumzia lake, lakini asilimia kubwa ya watu wanasema kwamba Paula ni hana adabu kwa sababu mama yake anamuongelesha vizuri alafu yeye anamkaripia. Unajua Paula, kitu ambacho kingine tukijua kutoka kwake ni mtu ambaye kidogo unaweza ukamtafsiri kama anadharau ama ana vinyodo fulani. Pia akiongea hata kawaida lazima akunyali, yani akupandishe na kushusha. Nisiongee mambo mengi sana. Of course ni video hii hapa ambayo kwa sasa ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Licha ya kwamba ni ya muda mrefu kidogo, lakini hiki kipande tulikuwa hatujakiona. Ni pale ambapo Paula alipokuwa anaanza urafiki na Marioo. Yes, alipokuwa anaanza mahusiano na Marioo. Siku hiyo kwa mujibu wa maongezi haya hapa ni kama mama amekasirishwa na kitendo ambacho Paula alikifanya. Kwamba aliomba ruhusa ya kutoka, unaona, wakasema kwamba anaenda kuangalia movie, lakini mwisho wa siku amerudi nyumbani saa 8 usiku na hajakaa sana, mama anaanza kuona picha zinapostiwa za Paula pamoja na Marioo, Paula akiwa amebeba mdoli. Na hizi ni zile picha ambazo walipiga sijui supermarket siku hiyo, anamvalisha cheni, kuna picha fulani hivi hapa. Yes, kwa hiyo ni kipindi ambacho Marioo ndo anaanzaanza mahusiano na Paula, yani ya kuibia ibia. Kwa hiyo yeye kama mzazi hakupendezwa na kile kitu kwa sababu ndo alitoka kwenye mahusiano na Rayvanny, na moja kati ya mahusiano ambayo alimtafsirisha vibaya Paula ni mahusiano yale na Rayvanny. Kwa hiyo Kajala alikuwa anaongea na mtoto wake, anamwambia kwamba usiingie kwenye vitu ambavyo yani vitakusababishia matatizo kwa sababu umetoka juzi kwenye mahusiano ambayo yalikuumiza sana, umeelewa? Alafu unakuja leo unaniaga unaenda kucheki movie, umetoka hapo unaniaga alafu unarudi saa 8. Alafu baadaye naona mapicha yenu yana trend, umebeba mdoli sijui nini. Kwa mamake akawa anamwambia yani usimpe mtu nafasi ya kutumie. Umetoka kwa Rayvanny huko amekutumia, watu wamekutukana, then what, kiko wapi mpaka sasa hivi? Unaenda tena kumpa nafasi Marioo akutumia. Akawa anamwambia usimpe nafasi Marioo. Yaani unaonekana kabisa uko stress. Kwa hiyo mwenzio anaona kabisa kwamba huyu mtu alikuwa kule, sasa hivi ametoka, kwa hiyo yuko stressed, niende mimi sasa nikamtumie kwa kuchukua, yani kwa kujifanya niko nampenda sana, unaona? Kwa mama yake alikuwa anamuelesha hivyo kwa sababu ni mtu mzima na ameshapita huko. Lakini Paula ni amemchukulia vibaya, yani kwamba unaniambiaje mimi, yani hivyo, yani kwamba unanisemaje hivyo, yani kwamba mimi niko stressed, kwa hiyo naenda kwa mtu kwa sababu niko stress, kwa hiyo nataka kile kitulizo na vitu vingine, kwa unamkubalia mtu mwingine aweze Kuingia kwenye maisha yako nini. Kwa Paula ni kama anamwambia mamake mimi I'm not stressed, yani unajua ile kumkaripia. Yani mamake anamwambia inaonekana kabisa uko stressed na yule anakuona uko stressed, ndio maana anataka kukutumia hivyo kwa sababu anajua kabisa background yako. Paula anamwambia I'm not stressed hivyo, alafu akamrushia chupa hivi, unaelewa eh? Yani kama ile hasira akamrushia kitu alafu akaondoka. And just imagine mtoto mama, yaani mama mzazi kama mzazi unaongea na mtoto alafu mtoto anakupanda yani hivyo, alafu anaondoka akikuacha wewe bado hujamaliza mazungumzo. Kama mzazi utakichukuliaje kwa kitu? Kwa ndicho ambacho kimetokea. Paula kaini Kajala kabaki tu anashangaa kwa sababu aliondoka akarusha chupa akaondoka kwa hasira. Yeye hasira zake zilikuwa ni kama ile namna fulani vya hivyo, yani kwamba unanisemaje, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wengi sana wamezungumzia hili jambo kwamba Paula amefanya kitu kibaya kumjibu mama yake hivyo. Yes, kumjibu mama yake hivyo, yani ni kitu ambacho si kizuri, asingetakiwa kumjibu hivyo, angekaa amsikilize, pengine amwambie samahani mama, haikuwa hivyo, ama kujitetea tu hivyo, kwa sababu mzazi anajua kila kitu, unaelewa. Kwa hiyo anakuambia kwa sababu hataki mtoto wake uharibikiwe ama uingie tena sehemu ambayo ilisababisha watu wakufikirie vibaya. Ndio maana alipoona upo kwenye mahusiano na mtu mwingine ama umeanza urafiki hivyo, kwa hiyo ikaja iko kitu ambacho unaelewa kwa namna moja ama nyingine kikaleta shida. So wengine kwenye comment wanasema si kitu kizuri alichokifanya Paula, lakini wengine wanasema kama wewe ungekuwa ni binti kweli, kuna namna yeye kama yeye amejisikia vibaya mtoto kusemwa hivyo wakati pengine sio, yani unajua sometimes it happen, lakini mzazi unatakiwa ongee naye taratibu, umueleweshe taratibu na vitu vingine kama hivyo. Kwani huyu alicomment akasema uzuri sio uhalisia, mimi kama mama wa kibongo ningemuua kwa kutumia panga. Sijui unaelewa, yani kama ni mama wa kibongo kutokana na kwamba mtoto wake anamjibisha hivi, yani anamkaripia mara baada ya mzazi kumwambia ama kumwelekeza kwamba hapo umekosea, alafu mtoto anaanza kukupanda, yani anasemaje ile kukufanya nini sijui, yani kuanza kupanda, yani yeye kuanza kuona kama amekerekwa zaidi na unayoyazungumza, kwa anaanza kukufokea ama kuambia kwamba mimi sina mawazo, ama anakatai kwamba wewe umekifanya nini, umekisema kwa kujiona kwamba yeye yufanya nini, yuko sahihi. Kwa hiyo anasema nini, ningekuwa ni mimi ningemuua kwa kutumia hata panga. Mwingine alicomment akasema hiyo kibao ningemchapa angeenda jitafakari, yeye ndo kanizaa, mimi ndo nilimzaa na kuchezea nia zake. Mwingine alicomment akasema jamani, sasa hivi ni binti mzuri na mfano bora katika jamii. Kwa unaona yani kwamba anasema kwamba hiyo ilikuwa kule zamani, lakini sasa hivi ni binti ambaye ni mfano bora, ni mzuri. Kwa kuna namna amebadilika, ama pengine tu ni vile mzazi anaweza kakasirika mara baada ya kuona umeingia kwenye hivyo vitu. Unajua hata tu katika hali ya kawaida, yani kwamba ukabeba mimba mtoto wa kike alafu bado haujaingia kwenye ndoa, alafu ni mahusiano ambayo hata wazazi wako walikuwa hawayafahamu, mama ni lazima ata feel disappointment, unaona, kwa mwanzoni. Lakini wewe mwanaume baadaye akionyesha nia na wewe, basi kuna namna tu yani kumbe ilipangwa tu hivyo. Sasa utafanyaje? Mwisho siku utakuwa mzazi na hasira kutokana na kwamba ni kitu ambacho sio kizuri kwa kukifanya mtoto wako, lakini baadaye unashuka. Kwa hiyo ni lazima mzazi areact hivyo kama mtoto wake akiona ameenda vibaya. Lakini sasa mtoto naye kujibu vibaya, hiyo tena ni shida nyingine. Mwingine alicomment akasema Mungu atusaidie, hakuna mjuzi kwenye malezi, hasa kizazi hiki, ni Mungu tu atie mkono wake. Lakini mwingine akacomment akasema ningemzabua hilo kofi asingekaa niongeleshe. Mwingine akacomment akasema Paula kana kiburi alafu hakana adabu. Mwingine akasema huyu alikuwa stressed mpaka kavunja simu, mpaka kuvunja simu, sio simu jamani, alishika chupa. Huyu mwingine alicomment akasema ningekapiga nikaulie mbali huko, sitaki upuuzi mimi. Huku mwingine akicomment akasema nimejibu mama anyway, ningemjibu mama wa Kimeru hivi hapa angesha nichinja muda tu nimeolewa, lakini hehe. Anyway, lakini mwingine alicomment akasema kwani wanawatoa wapi? Yani wanawatoa wapi mama kama huyu? Mi wangu ningekufa wima kwa kipigo. Yani ni kama unamuona Kajala amekuwa mpole. Yani kwamba yani kwa kuongea na mtoto wake hivyo, afu mtoto wake anamjibu hivyo ama anamnyanyukia hivyo ama anamuongelea na yeye mtoto wake kwa hasira. Kwa naona kama Kajala haja pre-party ya kama mama kwa iko kitendo ambacho Paula alikifanya. Mwingine akasema ningemzabua alo, nilojikamua kumzaa, yani asijaribu atalia vibaya mno. Unaona. Lakini mwingine akacomment akasema ukinijibu hivyo umekwisha, yani siwezi kuwa mnyonge mbele ya mtoto wangu. Wazazi, haya ni madhara ya kufanya mtoto wako kama shoga wako.
Iko hivi, kila mtu akae kwenye mipaka yake. Mtoto ni mtoto na mzazi ni mzazi, na inatengenezwa mapema na anatengenezwa mapema kabisa akiwa mdogo. Hiyo ndio matokeo ya mtoto kumlea mama badala ya mama kumlea mtoto. Ndio maana anaanza kukuona una stress sasa, unaona. Lakini mwingine alikuja hapa akacomment akasema, sijui ningemng'ata, nina watoto wa kike wanakosea, ila sio kunikosea adabu ya hivi. Ila sasa hivi Paula anaanza kujifunza maana ana mtoto wa kike nao, unaona. Mwingine alicomment akasema, kuna vitu vya kufanyia maigizo aisee, lakini sio hili. Hasira yangu na utovu wa nidhamu kwa mtoto mbele yangu aisee, ningepiga kibao sikio libaki linafanya wii. Kwa hiyo huyu aliweza kucomment, unaona. Lakini mwingine akaandika kwamba mimi nimemuelewa vizuri mtoto, japo hii video ya zamani sana tu kabla hata hawajazaa na Marioo, ila tuchukulie wewe ndio mtoto alafu unaambiwa hivyo, japo mama anaongea ukweli, ila ameongea ukweli wenye machungu sana, ila mtoto ameona kama amedhihakiwa. Hebu angalia tena hiyo video alafu chukulia wewe ndio mtoto, utanielewa tu. Jaribu kutumia maneno ya upendo zaidi, na hapo watoto wanawasikiliza ila kusikiliza na hapo watoto wasikiliza ila kusikiliza maumivu ni ngumu kuelewa, unaona. Kwa hiyo ni kama anamaanisha kwamba yani ni kama ameelewa yani situation aliyokuwa nayo Paula kwa muda huu wakati anaongeleshwa hivyo vitu, licha ya kwamba mama anaongea ukweli, lakini yeye anahisi kama amedhihakiwa na mambo mengine kama hayo. Mwingine alicomment akasema, ningepiga mpaka makaburi ya kwao yangenitikisa ama yangenisikia. Yaani unapata wapi ujasiri wa kunifokea hivyo na nimekukunya mwenyewe. Jamani jamani, ala niepushe na mtoto wa hivi kwa ajili ya hasira yangu naweza fungwa. Kwa hiyo iko hivyo jamani, ni kitu ambacho hakika watu wengi sana hawajakipenda na wamemtafsiri kama hana adabu. Yes, Paula ana tabia chafu na hana adabu. Je, ndivyo Paula alivyo? Ama hata wewe ungekuwa mtoto kweli kabisa ungefanya hivyo? Ama ni kitu gani hapa ambacho una comment wewe kupitia hiki ambacho kimetokea? Kumbuka ni clip ambayo kidogo ni ya muda, kipindi ambacho kuna namna fulani hivi ndio ambapo Marioo ndo ameanza mahusiano na Paula, ambapo mama alikuwa hapendi urafiki wake na Marioo kwa kuona kwamba tayari mtoto wake alishakuwa kwenye mahusiano mengine na akaharibiwa. Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi.